Bongo Trendy TV.
But yes, of course, mimi naitwa I am Kasamalu, the great of the all time. Leo nakusogezea exclusive interview na Issa Azam. Kwa majina anaitwa Issa, lakini dash dash Azam, tajiri moja kutokea Dar es Salaam, ndio jina ambalo anajiita.
Mnyama.
Ni mnyama kabisa, lakini ana hashtag yake ambayo anapenda kuitumia kwamba the most brand ambassador wanted sana, ambaye anahitajika sana. Issa, inakuwaje mzee?
Nashukuru Mungu sana. Nashukuru Mungu sana na moja ya furaha yangu baraka kubwa sana. Na leo niko hapa kwenye duka letu jipya na Raba Kali Kariakoo. Sijawahi kuposti au kutangaza mtu ambaye hana nguvu ya biashara au tapeli. Mimi nadili na watu ambao sio matapeli na wanawaheshimu wa Tanzania na wanajua jinsi gani kufanya kazi na Watanzania. Kwa ndugu yangu mimi mpaka kuwepo hapa rafiki yangu brand ambassador wa Raba Kali Kariakoo. Huwezi ukawa mjanja afu kama hiyo. Kama haya.
Sasa inabidi sana mimi hata unipatie hata laba moja nini kama ni brand ambassador mtangazaji ambaye nimepata laba kutokea hapa. Kwa hiyo itakuwa yangu eh.
Kijana wangu bana.
Mimi najua tutamalizana kwenye interview.
Wewe kijana wangu unajua hatushindana na mimi na kijana ambaye nakubali watu ambao nini wanafanya na naheshimu kila mtu kwenye dunia yetu hii hapa ilivyo, na kweli ni kwamba maisha haya kila binadamu ana umuhimu wake.
Kabisa.
Yeah.
Nice. Bwana Issa, mimi ni miongoni mwa watu ambao nilishangaa kuona familia yako ya WCB kuna baadhi ya watu wanakupinga, ni baada ya kufanyiwa interview and then Mnyamwezi ukawa unalia. Kuna baadhi ya watu kile kitendo akiwa kuwapendeza kabisa, akiwemo Juma Lokole. How do you feel kuona watu ambao upo nao katika familia moja and then wanakupinga kwa kitendo ambacho wamekifanya cha kudai haki yako?
Kila binadamu ana maono yake. Na kila binadamu ana upeo wake. Kwa hiyo wanasema mfano na kutolea mfano hai. Na mfano huu, kila mwenye matatizo, kila mwenye mistake, kila ambaye amekwama asihuzunike. Mfano huu uende kwake kuwa dawa. Umeona mti ambao ni mkubwa, mti ambaye umenawiri. Ule mti ukiuangalia wewe ambaye ni mantilie, pale unaona kuni. Ule mti ukiuangalia wewe ambaye ni mjenzi, pale unaona mbao. Ule mti ukiuangalia wewe ambaye ni mganga, pale unaona dawa. Ule mti akiuangalia ndege, pale anaona kuna kiota. Ule mti kama ulivyo.
Ukiangalia mchwa unachukua.
Yani kila mtu ana maono yake. Na mti ni mmoja. Ule mti ni mmoja. Kwa hiyo mimi kama binadamu, kila mtu anavyoniona na maono yake, siwezi kumpinga na siwezi kupinga maono ya mtu, lakini Allah anasema tusitoe maneno kama ambayo tusiyojua. Tukae kimya, tuulize, tujue, na ukijua basi kaa kimya. Kwa ndugu yangu bana, mimi nahuzunika sana na namshukuru Mungu, lakini ambacho nilichofurahia ndugu zangu wote ambao wananifahamu walinipa pole sana na ya maisha yako vizuri.
Sisi tuna hela, akitaka msaada aje kwetu tutamsaidia. Sisi yule ni mtoto wetu, hatushindwi kabisa. Hii kauli umekuwa ukizungumza sana katika baadhi ya interview na umeaminisha watu kwamba you have a lot of money, we ni rich, tajiri bwana, au sio? Ikawaje tajiri analia? Nakumbuka mwanao Lukamba aliposti back ya interview yako na current interview ambayo ulifanya juzi kati, and then pia Juma Lokole alifanya hivyo, current and the past interview ilikuwa the same. Zile kauli zimeyaukaje zile kwamba nyinyi mna hela, Harmonize mnaweza kumsaidia, ukaanza kudai deni la kanzu.
No comment kumzungumzia mtu sasa hivi. Hatutoi kiki kumzungumzia mtu, na kweli ni kwamba rais wa muziki Tanzania Diamond Platnumz is the president, rais wa muziki Tanzania Diamond Platnumz, no doubt, no doubt, president wa muziki Tanzania Diamond Platnumz, no doubt.
Okay.
Kwa hiyo ukianza kumzungumzia mtu tena hapo unakosa na adabu kabisa, kwa sababu mimi nikiongea ni sawa ameongea Diamond Platnumz, kwa sababu
Kwa hiyo wewe unamwakilisha Diamond.
sisi ni mainfluencer wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo kuanza mambo tena bifu bifu kuwazungumzia tena watu, bana watusamehe sana bana. Tushaongelea sana, tushatoa kiki sana kwa watu, inatosha. Yeah.
Issa, damu nzito kuliko maji. Tunaamini hivyo. Hata watu wa zamani walikuwa wanasema hivyo kwamba damu ni nzito kuliko maji. Mimi nimekuwa nikiamini hivyo. Wewe sijui unaamini kitu gani? Maana ulifanywa interview ukasema ikitokea Alikiba yuko pale na Diamond yuko hapa, utaenda kumuokoa Diamond Platnumz and then kuja kumsaidia ndugu yako. Sidhani kama wahenga alikosea kusema damu nzito kuliko maji. Kwa kwako una comment ipi?
Kwa heshima ya mama yangu, mama yangu kipenzi kabisa alonizaa, sitaongelea chochote kuhusu huyo mtu alomtaja na sitaongea chochote, ila kwa heshima ya familia yangu na wanangu nitaongea hili. Diamond Platnumz, Diamond Platnumz, mimi simpendi kwa ajili ya fedha, simpendi kwa ajili ya kanipa gari, kwa sababu mimi Diamond gari sijamuomba, alinipa gari kwa mapenzi yake. Nilikuwa nampenda Diamond bila chochote, nilikuwa nampenda kama ninavyompenda Messi, Ronaldo, hata siwajui. Kwa hiyo mapenzi yangu ya Diamond ni love tu ya muziki wake, kazi zake, anapopambana. Yeye akaamua na yeye aoneshe love kwangu. Kwa mimi, kwa furaha yangu sasa, siku Diamond anapata shida yoyote, nitahakikisha lazima nimsaidie kwa nia yoyote, kwa uwezo wangu wowote. Na ndugu yangu bana, nikwambie tu, popote Diamond atapokuwepo, mfano nakupa show zote za usiku Diamond akiwa anaondoka, mimi lazima niwe karibu, kwa sababu najua kuna watu wako pale kwa ajili ya maslahi yao. Mimi nahakikisha anaondoka kwa usalama. Na utaka kujua hilo, ukitaka kumzingua Diamond, basi kwanza nizingue kwanza mimi, kwa sababu ni mtu ambaye amesaidia watu wengi sana, ni mtu ambaye anatoa riziki kwa watu wengi sana, ni mtu ambaye ametukana sana, ni mtu ambaye watu washambeza sana, ni mtu ambaye amepambana sana.
Issa Azam mwanzo.
Kwa hiyo akiwa mpumbavu yoyote na Diamond, huyo mpumbavu anaungua moto na Diamond anaungua moto. Kwanza naanza kumuokoa Diamond Platnumz.
Sawa. Ikitokea kuna mwanamke wako ambaye amekuzalia watoto na kuna Diamond, unaenda kumwokoa nani kwanza?
Anaungua mke wangu amezalia watoto, na huku anaungua Platnumz.
Na umemuoa.
Kwanza namuokoa Simba. Mke huwezi kuheshimu kama una hela. Yaani mke ukiwa una hela mapema anaondoka. Ndugu yangu, nakupa mfano hai. Kuna muda fulani itokee umekamatwa huko ndani. Polisi kesi inasema unadaiwa milioni 30. Familia yako nzima imechanga we, wamepata 70,000. Uko mzima umechanga mkoani, pia na simu kote umechanga wewe, pata 70,000. Alafu unampigia tajiri Simba, lile deni lote ana clear. Sasa anaungua Simba, anaungua na mke wako, unamuokoa nani? Tumia akili wewe. Hizo akili za Cuba hizo. Mambo, akili za Cuba hizo. Anaungua mke wako, anawaka moto. Huku Simba Platnumz anaungua. Kwa kuwa Simba ni rais wa muziki.
Achana na mwanamke.
Mwanamke, wanawake wapo.
Achana na mapenzi.
Masiala. Wanawake wapo kaka. Wanawake wapo. Wanawake wapo. Na wanawake wapo kwa sababu gani? Wanawake ni watu ambao dakika mbili mbele yangu apinduka.
Sema mate chini bwana.
Baba hatari. Ukiwa una hela ndugu yangu, ukiwa una hela mwanamke hakutaki. Sasa si Diamond tu brand, tupa njia, tusaidia, toa riski kwa watu kibao kama 100, 300. Alafu ungo unamuona, ona akili timamu kweli, unakuwa mtu mmoja. Mimi Simba hawezi kuungua eti pale kuna mke wangu. Namuokoa kwanza Simba, aende kwanza hospitali. Alafu narudi baadaye sasa. Narudi baadaye kumuokoa mke. Kama kaungua sana, Simba nipe hela tumtibie India. Kama alivyomfanyia hawa. Hawa kakapasuliwa hapa. Naam.
Nice.
Mapenzi yako kwa Diamond ni makubwa kuliko kwa mke wako. Na imani endapo shemeji ataleta utata utatupigia simu tukusaidie kwamba msamaha sio mbaya.
Nisikize vizuri bana, nisikie vizuri. Nisikie vizuri. Mimi mke wangu ana simu nzuri, analala pazuri, anakula vizuri, watoto wake wana afya. Sasa hiyo shida anaipata wapi? Na anajua kabisa kwamba hapa Platnumz. Ukizungumza mke wangu wa pili, mke wangu wa pili hajawahi kumshuhudia Diamond live. Kamuona wakati mimi namuoa. Toka mshika mkono Diamond. Analia. Afu mmoja akanambia Isa nimbe, nikamwambia imba. Simba baba lao. Mke wangu anashangaa. Anasema Diamond, nikamwambia Diamond huyo.
Kamshika.
Sababu show Diamond show zake sio za Chanika kaka kama wasanii wengine. Pia show Chanika huko 5,000. Wasanii wengine wenyewe eti wamekuwa. Wewe msanii anaenda kupiga show Chanika. Wewe msanii kweli? Wapo sana kupiga show Chanika huko. 5,000 5,000. Sisi tunawachola tu na tuwaongelei sisi. Alafu kawaida tu.
Shida zenu.
Simba show ya Simba ndugu yangu uendi. Kwanza uvae nguo mpya. Pili uwe na suti. Mke wangu hajaamini. Hajaamini, analia. Si Diamond, Diamond, Diamond huyo. Diamond anaimba hapo. Kuna harusi yangu mimi. Simba baba lao. Isa baba lao. Wataweza kweli? Wewe sikia mimi na wewe hapo Simba anaimba, wewe sikiaje?
Kwa hiyo lazima itakuwa
Yaani wewe unasikiaje? Mwamba mimi naoa, mwamba anaimba, wewe unasikiaje?
mimi sikualiko kwa sijui. Lazima watu wafurahie, watu wa karibu.
Mimi anipendi bro.
Watu wakupenda.
Mimi anipendi.
Kumbe unajua kama watu hawakupendi. Sasa kama watu unajua hawakupendi kwa sababu unamzungumzia Diamond.
Platnumz.
Sawa.
Rais wa muziki Tanzania. Hey, iko wazi kaka.
Sasa kwa unafanyaje? Unaruhusu chuki ziendelee?
Anawakera tu kama sasa hivi ni brand ambassador mpya wa Rabakali kaka. Navaa Rabakali na poa sana, ni upoaji tu, ni brand ambassador wa GBP Shell bora ya Tanzania.
Hivi.
Yeah, Shell kaka, unajua kaka, unaona kaka?
Bana,
Mimi kaka sasa bei mafuta yako bei. Mimi si mafuta bei. Enda pale nafanya tu ta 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 na kama mafuta naondoka.
okay, sawa. Nice. Bana, tulitamani kuziona risiti lakini hatukuziona pia.
Za
Tulia basi sasa. Tukatamani tena kuona labda pengine conservation zozote. Diamond akiwa anawasiliana na wamiliki wa jeti ambao ananunua, tukaambia baada ya wiki 3, nakumbuka Issa alisema hivyo, mwezi hivi sasa. What happened na zinakuja lini hizi ndege ambazo tumeahidiwa?
kuna utaratibu wake. Diamond ni rich mkubwa sana, na sifa kubwa ya kuwa tajiri, unajishusha, unakuwa mnyonge, unakuwa fara. Na mwana juzi Mwijaku ameingia kukodi Rolls Royce, anaomba selfie, Simba anacheka. Maneno aliongea Mwijaku na kuingia kwenye ile gari, wewe utamruhusu? Mwamba ana baya, mwamba akifa haozi, mwamba ana mbambamba, mwamba kwao hana chizi.
Diamond akifa
Mwamba hatari. Kwa jinsi Diamond alivyotukanwa, alafu leo mwamba anaingia kwenye gari mle na mlango unafunguliwa, wewe huwezi kumuingiza. Utasikia wewe anachukua nyota yako, mchawi. Diamond amini mambo hayo. Diamond mzee wa Allah, so mimi Allah. Allah hatari.
Sema Mwijaku kama alisuka hivi kuwa na karibu na Zuchu, akamwambia Zuchu vipi hii gari?
Alipagaa kwanza wakati anaongea sio nini na kati ya Zuchu baada lake. Alipagaa hajaamini kukaa na msanii mkubwa wa kike Tanzania Zuchu.
Bongo Trendy TV.